Niliyokuahidi kwamba inaendelea kupikwa na ikiiva tutakupakulia, iko tayari sasa, ambapo wanafunzi wa vyuo vikuu kote nchini wametishia kuandaa mgomo kupinga pendekezo la Wizara ya Elimu kuongeza kiwango cha karo wanazolipa vyuoni. Wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Babu Owino na mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini, wanafunzi hao wamesema kuwa pendekezo hilo lina hujumu zaidi na kuwafinyilia kiuchumi na kuwa watalipinga kwa vyovyote vile. Kevin Ogome na taarifa zaidi.
Pendekezo la Wizara ya Elimu kuongeza karo ya wanafunzi kwenye vyuo vikuu limepingwa vikali na wanafunzi sawa na viongozi mbalimbali. Hii ni baada ya wanafunzi kuapa kuandaa msururu wa maandamano kote nchini ili kupinga pendekezo hilo ambalo madhumuni yake makuu ni kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vya umma vinapata pesa zaidi kufanikisha shughuli za kila siku. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, ambaye kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge alisimamia muungano huo wa wanafunzi wa vyuo vikuu, ameahidi kuungana nao kupinga pendekezo hilo.
I want the universities in Kenya to organize a mother of all demonstrations. Everywhere in Busia, there should be demonstration. In Kakamega, there should be demonstration. In Central Province, there should be demonstration. In Coast Province, there should be demonstration. The reason are as follows. One, the government has decided to increase university fees. We cannot allow. We cannot allow.
Waziri wa Elimu alisema kuwa anaunga mkono pendekezo hilo la kuongeza karo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu waliosajiliwa chini ya bodi ya KUCCPS pamoja na ile ya JAB kutoka shilingi 16,000 hadi shilingi 48,000, hii ikiwa hatua itakayosaidia vyuo vikuu kote nchini kupata pesa zaidi za kuendeleza miradi ya elimu na utafiti, pendekezo ambalo halijakumbatiwa.
So increasing the burden and asking these students to even provide extra fee is really something that we are not celebrating. It's something that we are really not happy about. And as a union, we have made resolutions, we have a proper planned plan to go on the streets and protest.
We are going to summon the CS in Parliament because we've discussed it under the Education Committee. When she comes, we want her to withdraw the statements.
Iwapo pendekezo hilo litafua dafu, vyuo vikuu kote nchini vitapata shilingi bilioni 4.5 za kufanikisha shughuli za kila siku, ikiwa ni pamoja na kuwalipa wafanyikazi. Kelvin Ogome, KUTV.